Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi leo hapa kidogo tunazungumza, tunagusia hii kadhia ya Masjid Aqsa na mji huu wa Jerusalem. Kadhia yake ni kubwa sana. Naweza kuandika vitabu na vitabu, hata kuzungumza kuzungumza kwa miezi na miezi na miaka, maulamaa hawezi kumaliza kadhia yake kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema moja katika ishara ya kiyama kuja kugombolewa kwa Masjid Aqsa, kuja kugombolewa kwa Masjid Aqsa. Na Masjid Aqsa imegombolewa wakati alipokuwa Sayyidina Omar bin Khattab alipokuwa khalifa, alipeleka jeshi maarufu Jerusalem, na amiri wa jeshi alikuwa Abu Ubaida radhiallahu anhu, na akenda akauchukua mji akashinda. Na inasemekana kwamba kulikuwa hakuna vita kwa sababu ule mji wa amani, ni haramu sehemu ile kumwaga damu. Kwa hivyo wao hawakumwaga damu kabisa. Lakini Mayahudi na Manasara wakamwambia Abu Ubaida, sisi tuko tayari, tushakubali wewe umekuja umeuchukua mji, lakini tunataka khalifa aje hapa, sisi tumkabidhi mji huu official, mwite khalifa aje. Abu Ubaida akaandika barua akamwandikia Sayyidina Omar, yuko Madina. Sayyidina Omar akafunga safari kutoka Madina akaenda zake Jerusalem. Wakati wanaingia Jerusalem, watu wote wametoka nje kuja kuangalia khalifa wa Kiislamu, wanawake, wanaume wote wametoka nje, watoto wanakuja kuangalia. Jeshi linaingia ndani, linaingia Jerusalem na Sayyidina Omar. Mayahudi wa Nasara wanamwambia, yuko wapi huyo khalifa? Mbona hatumuoni? Hakuna dalili kwamba kuna khalifa. Maana yake kuna khalifa mtu kavaa majuba, mavilemba vikubwa vikubwa vya hariri na nini. Akamwambia yuko wapi? Hakuna dalili ya nani ya khalifa. Basi Abu Ubaida radhiallahu anhu anaangalia, anamtafuta Sayyidina Omar, hamuoni. Mara kaja akamuona Sayyidina Omar. Alipomuona Sayyidina Omar, Abu Ubaida machozi akanamtoka. Mayahudi na Nasara akamwambia, unalia nini wewe? Na sasa hivi anaingia khalifa na jeshi lako, nini unachokilia? Akamwambia, khalifa wetu yule pale. Sayyidina Omar alikuwa kapanda kipando kutoka Madina mpaka pale Jerusalem, walikuwa wakipokezana yeye na mtumishi wake. Walipokuwa wanaingia Jerusalem, ilikuwa zamu ya mtumishi kukaa ngamia, yeye akamate kamba. Na mtumishi akamwambia kwamba Sayyidina Omar, wewe kaa juu ya ngamia, sasa tunaingia katika mji. Na Sayyidina Omar akakataa, akamwambia la, hii haki, wewe zamu yako kaa juu ya ngamia. Basi Sayyidina Omar anaingia Jerusalem, kakamata kamba ya ngamia. Mayahudi akamwambia Abu Ubaida, sisi hatuwezi kupiga ninyi, wako watu ambao tunaweza kuwapiga hawa watu hawa ambao wenye kuipenda dunia, wanafahamu hawa watu wenye kuchukia mauti, wanafahamu hawa ndio watu watakuwa wepesi kwetu sisi kuwapiga. Huu ulikuwa mmoja katika mfano wa Sayyidina Omar, vipi alikuwa na jeshi lake, na inasemekana alipoingia Sayyidina Omar Jerusalem, manasara wengi walisilimu walipomwona Sayyidina Omar. Hata alikaribishwa ndani sana ndani ya kanisa, akaingia ndani ya kanisa. Nafahamu ilipofika wakati wa sala, Sayyidina Omar akatoka nje ya kanisa, akaambiwa swali humo, akataa, akasema la, nikiswali ndani humo Waislamu baadaye watakuja kudai kwamba hii msikiti, na mpaka leo unaitwa Masjid Omar. Nafahamu? Sasa Sayyidina Omar, kuna mmoja katika huyu Christian missionaries kafanya research kwa muda wa miaka 28 maarufu kisa huyu kaandika kitabu cha The 100 Tops Influence Human Being kutoka Nabii Adam alayhi salam mpaka kufikia sasa. Huyu mtu kafanya research kwa muda wa miaka 28, viongozi gani walikuwa bora. Number 1 akamwandika Mtume Muhammad sallam, number 2 akamwandika Nabii Musa alayhi salam, number 3 akamwandika Nabii Isa alayhi salam. Na wengine wakaona kwenda kwenda viongozi, na Sayyidina Omar alimwandika namba 52. Na akaandika kwa sababu alimuonekana nafsi yake, akasema huyu mtu alikuwa mtu haki, such a way alikuwa kiongozi khalifa, anaingia katika mji na yeye ndio mtawala, mtumishi kwa ngamia. Ni moja katika jambo lililomvuta huyu Michael Hart, akiitwa Michael Hart. Hata Christian missionaries wakamwambia, wewe kwa nini umeweka Muhammad sallallahu alaihi wasallam number 1, kwa nini umeweka mtume wao? Unafahamu? Akamwambia mimi nilikuwa natafuta kiongozi wa haki, unafahamu, huyu mtu ana sifa zote, hakuna mtu mwenye sifa duniani kama huyu, unafahamu. Na Nabii Musa nimemweka namba 2 kwa sababu Nabii Musa kidogo anafuatana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaoa, Nabii Musa kaoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana watoto, Nabii Musa ana watoto. Nabii sallallahu alaihi wasallam hakuoa, Nabii sallallahu alaihi wasallam hana watoto. Kwa hivyo ni long story hii, lakini hii kisa kidogo, huyu Michael Hart Yeye alikuwa si Muislamu, lakini alimweka Mtume Muhammad sallam number 1, unafahamu. Na kisa hichi akamweleza Saidna Omar vipi kamweka wakati huo. Hichi ni kisa ushindi wa mwanzo utokezea. Huu ni ushindi wa ya Aqsa wakati wa Saidna Omar khalifa. Sasa imekuja miaka na century na century, zimekuja karne mpaka tena wakaingia Christian Crusade hawa wakaingia Jerusalem wakaua watu chungu zima, karibu 70,000 waliua Waislamu. Inasemekana kulikuwa hakuna pahala hata pa kutia mguu walipoua. Mafahamu, wakafanya waliofanya, waka msikiti Aqsa ndani hapo wakafuga nguruwe ndani ya msikiti ndani, wakafanya vyoo kukashifu msikiti. Wakati huo ndio ulikuwa wakati wa Salahuddin bin Ayub. Huyu Salahuddin bin Ayub yeye alikuwa ni Mkurdi huyu. Aliposikia mambo hayo wanafanya crusade katika Jerusalem, basi mtu huyu akaonekana kucheka, wala bashasha yote hana. Kila akiulizwa anasema mimi mpaka ninge Aqsa na nitakwenda kuigomboa Aqsa hata kama mimi kipofu. Basi akaenda akaorganize jeshi lake kubwa na akaenda kapigana na Christian Crusade na akaugomboa Masjid Al-Aqsa na mji wa Jerusalem. Pope wakati huo akafanya mkutano dunia nzima, akawaita Christian wote, twendeni tukaenda kaikomboe Jerusalem. Wakenda wakapigana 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 na wakashindwa kabisa wanapigana. Mwisho akasema hatuwezi sisi kumshinda huyu Salahuddin mpaka afe Salahuddin. Salahuddin bin Ayub alikuwa shujaa mkubwa sana huyu, na alisacrifice mali zake, kila kitu chake. Inasemekana mpaka alipokufa ilikuwa hata sanda hamna, sanda yake ilikuwa hamna, mali yake, pesa zake, kila kitu katoa kwa sababu Islam. Hivi ndio ilivyokuwa, na ahadi ya Mwenyezi Mungu itakuja. Hii dhulma na ubaya unafanyika sasa hivi, ahadi ya Allah Subhanahu itakuja na ushindi wa Uislamu utakuja kupatikana inshallah, inshallah, inshallah. Wa sallallahu sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.